Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata.
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu
لا إله إلا الله.
محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة والآخرة. الحمد لله، الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان. وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تبلغ من رضوانه الأملا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru aliyetuumba, anayeturuzuku, aliyetujalia kupumua mimi na wewe hii leo, baada ya kumshukuru yeye ambaye si mwingine bali ni Allahu Jalla Jalaluhu, kadhalika na baada ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyetutoa katika giza na akatuweka katika mwangaza. Ndugu zangu, tuhusianeni kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kuyafuata Mwenyezi Mungu aliyoyaamrisha na kujiepusha na yale aliyoyakataza, kwani wenye kufaulu na watakaoendelea kufaulu leo na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, wanaofanya waloamrishwa na kujiepusha na yote waliokatazwa. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anatuelezea katika Qur'an kuwa hapo zamani palipita tabia katika jamii ambayo si tabia nzuri, na tuliwahi kuyagusia masala haya kwamba mtu mkewe akimzalia mtoto wa kike alikuwa akiona nitaificha wapi sura yangu, nitaingia shimo gani mimi? Hayo yote kwa sababu mkewe amemzalia mtoto wa kike. Qur'ani atuambia wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Mtu akipewa habari ya furaha, mkeo kupata mtoto wako ni habari ya furaha. Mtu akiambiwa mkeo amejifungua mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswadda, ghafla uso wake hupiga weusi, yani ameshachukia, ameshakasirika. Kwa nini mke wangu kunizalia mtoto wa kike? Hilo ndio kosa. Mwenyezi Mungu aelezea hali ya huyo mtu anayechukia kisa mkewe amezaa mtoto wa kike. Mwenyezi Mungu asema yatawara minal qaum, mtu alikijificha zamani akitafuta shimo ajiingize ndani, kujificha na aibu ya kuwa mke wangu katika ule ujauzito mtoto wangu aliyemzaa ni mtoto wa kike. Mtu atafuta mahali pa kujificha, yatawara minal qaum. Alafu anajiuliza ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, huyu mtoto nikae naye lakini unyonge ambao sijui nifanyeje, au nimtukue nikamfukie chini ya mchanga. Basi kuna waliokubali nitakaa naye kwa unyonge, nitafanyaje? Kuna wengine walioona mimi hapa suluhisho nimchukue huyu mtoto nichimbe shimo nimfukie ndani, ndio kuokoka na ile fedheha alioniletea mke wangu. Hali hii ndugu zangu ilikuwa hali inayoteremsha heshima ya mwanamke. Ilikuwa hali inaoonesha kuwa mwanamke hakuwa na thamani yoyote katika jamii hizo tulizoelezewa na Qur'an. Na ndiyo katika kisa tulichowahi kukizungumza, yule bwana mmoja ilipofika safari yake ya kusafiri, safari ataketi muda, ameondoka na mkewe ni mjamzito. Katika zama hizo za ujahilia, safari amekwenda miaka miwili au mitatu, kiasi akirudi mtoto na kuzungumza yuwazungumza. Akiingia ndani ya nyumba, miaka yote aliyopotea, akiingia ndani ameona mtoto wa kike. Swali la kwanza akamuuliza mkewe, wewe ulikuwa na ujauzito wangu, mtoto yuwapi? Mke akamjibu amwambia, mume wangu, mtoto alipita.
Akauliza na huyu, aambiwa huyu wa jirani, amekuja kucheza cheza hapa ndani kisha atakwenda zake. Mume akashangaa, mpaka imefika jioni, mtoto wa jirani huyu haondoki. Mke amwambia mtoto alipita, ashangaa mtoto huyu amwita mkewe mama. Akataka kujua, mke wangu utaniambia huyu mtoto wa wapi? Mke akaona sina namna ya kumficha mume wangu, akamwambia ukweli. Amwambia bana, ule ujauzito ulioniachia, hii ndio zawadi tulioruzukiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayari pale pale mume akabadilika. Hata kama nilipotea miaka yote, lakini kwa nini azae mtoto wa kike huyu? Ameshachukia, ameshaumia, ameshaudhika. Sasa yuwatafuta njia za kujiokoa na yule mtoto wa kike, nitafanyaje? Usiku ule ule, hata hataki asubuhi ifike. Yaani nimeingia jana, halafu leo nikikutana na marafiki zangu wanaambie mtoto wa kike. Hapana, aibu hiyo sikubaliani nayo. Akaona huyu mtoto usiku huu mimi nanusurika. Ya pambazuka pambazuka, akamshika mtoto akaingia naye majangwani. Na mtoto ashajua huyu ni baba, hajamuona muda, anasikia raha. Akaenda naye alikokwenda naye, akaanza kuchimba shimo. Mtoto amuuliza baba, wafanya nini? Anambia usijali mwanangu. Mtoto naye akaingia katika kazi, amsaidia baba kuchimba shimo, kumbe ni shimo afukiwe yeye mwenyewe. Akalichimba shimo na mtoto amsaidia, kisha akamchukua mtoto akamuingiza ndani ya shimo. Baba, mbona umeniingiza? Au usijali. Kaanza kumfukia mchanga polepole, akamfukia mchanga mpaka mtoto ameona mchanga, mbona unataka kunifunika huu? Akaanza kufafatika. Baba akamzuia bega kwa mkono mmoja, mkono mwingine ikawa bado yuamfukia mchanga mpaka akammaliza mwanae wa kumzaa yeye mwenyewe. Ndio Mwenyezi Mungu alipotuambia katika Qur'ani, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin kutilat. Siku ya kiyama yule mtoto mauuda ni mtoto aliozikwa akiwa hai, atakwenda ulizwa yule mtoto, hebu simama hapa tuelezee wewe uliouliwa kwa sababu gani? Mtoto asema mimi sijui kosa langu lilikuwa lipi, kwa sababu mimi umeniumba mtoto wa kike nikawa sina haki ya kuishi duniani. Haki yangu mimi ni kuingia katika barzakh, sina haki ya kuwekwa ulimwenguni. Ndugu zangu, haya tunaoyazungumza twajaribu kuonesha picha ya namna gani jamii zilikuwa zikimdharau mwanamke na kumfanya hana thamani yoyote. Lakini tuondoke upande huo tuje kwetu. Tuondoke zama hizo za ujahilia kabla mtume hajatumilizwa, tuje katika hizi zama zetu za maendeleo. Ndugu zangu, mwajua kuwa nitakuwa sikosei nikisema kuwa hivi sasa mwanamke tunavyomchukulia amenusurika kuzikwa tu, lakini yuachukuliwa hana thamani kama namna alivyochukuliwa zamani. Mwalijua hilo? Kwa njia nyingi. Imma sisi twamuonesha kuwa wewe huna thamani sisi, au yeye mwenyewe yuajivunjia ile thamani yake na heshima yake. Haya twayazungumza ndugu zangu kwa sababu leo walillahi alhamdu tuko katika siku ya Eid, na zimepambana Eid mbili, furaha juu ya furaha. Lakini mwajua kuwa yatakayopitika leo kwa madada zetu yanatokana na mchango wetu au mchango wao wenyewe. Mwajua sisi huingiwa na mawazo ambayo hayana ukweli, mawazo ambayo ni sisi tu, lakini si hivyo. Eti leo mashetani yamefunguliwa, hivyo leo mtu anaweza kujisahau, yani akafanya lolote baya, kwa sababu si yeye, ni mashetani sasa ndio waliofanya nini, yalofunguliwa. We hukuniona Ramadhani nilivyokuwa na adabu, hukuniona Ramadhani nilivyokuwa na heshima, yani mtu yasema, hukuniona Ramadhani nilivyokuwa msalihina, kwa sababu yalikuwa yamefungwa, sasa yamefunguliwa, sina uwezo mimi wa kujinasua. Hizi ni fikra zingine huwa tunazo, tumezijenga katika nyoyo zetu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika jumla ya aliyotukataza sisi tutaka tutaje matatu au mawili leo.
ambayo yafungamana na masala ya kuishusha thamani ya mwanamke. Ima sisi ndo tuishushao au yeye mwenyewe ndo ajishushiaye thamani na kujifanya hana uzito, wakati Uislamu umempatia uzito mkubwa sana. Angalia katika masala ya tangamano. Tuanze masala ya kwanza ya al-ikhtilaf. Leo ndugu zangu, tangamano litakalokuwa la wanawake na wanaume, kama hatukulichangia sisi, basi wamejichangia wao wenyewe. Yaani ni kama twamwambia Mungu, ni kama twamwambia Mwenyezi Mungu, Ramadhani peke yake ndiyo tangamano ni haramu, lakini Ramadhani ikiisha, haswa Idi, hii ni Idi bana, tangamano halina neno. Ni kama tumwambia Mungu, makatazo unayotukataza huwa yana wakati, ule wakati ukiisha twaweza kurudi katika yale makatazo, kwa sababu wakati wake umeisha, makatazo muda umemalizika. Leo kutakuwa na tangamano la maajabu, kutakuwa na mvurugano wa wanawake kwa wanaume mabarabarani, kuanzia hii Idi tulivyoswali, nafikiri wengine mmeona. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika hadithi, la yakhluwanna rajulun bimra'a, asikae faragha mwanamume na mwanamke, illa ma'a dhi mahramin, kuwe na mtu watatu ambaye ni mahrimu ya yule nani, yule mwanamke, kwa ajili ya kuzuia kusiwe na tangamano ambalo ni la haramu. Ukikaa faragha naye, si ndo tangamano hilo? Mumetangamana, basi hakikisheni kuna mtu watatu. Lakini tuangalieni wazazi wangu, na wazazi ni sisi, wenye mabanati ni sisi, hawa ambao twazungumza ni watoto wetu sisi. Hebu tuangalieni ndugu zangu, turekebishe hizi hali, wasituone wale wasokuwa sisi kuwa Waislamu wanapokuwa Ramadhani, Waislamu wengine Ramadhani ikiisha, hiyo anayoita Idi ndo siku yao ya kuvuruga ile Ramadhani yote walioifanya. Wasituone hali hiyo, na sivyo dini yetu inavyotufundisha. Mtume amekataza kusiwe na faragha. Katika ile hadithi nyingine Mtume alipokuwa yasema iyyakum wadkhula ala nisa, na watahadharisha jamani, vijumba vijumba vya wanawake, msiingie katika majumba majumba ya wanawake. Sahaba mmoja katika maansara akamwambia Mtume, ya Rasulullah, afaraaita alhamwa, je, kama shemegi sinaweza kuingia? Mtume akamwambia huo ushemegi ndio baya zaidi, ndio usiende kabisa. Akamwambia alhamu almautu, hicho ndio kifo, usiende kabisa. Mtume akakataza. Kwa tuangalieni ndugu zangu, katika khutba hii fupi tunayozungumza leo, hatusemi sisi tuweza kuitengeneza jamii yote, lakini mimi na wewe tukifanya, insha Allah yuko mwingine atatuiga, halafu tutakuwa sote kwa pamoja biidhnillahi alkarim. Tuanzeni na sisi kwanza, sisi wenyewe kabla ya kwenda nje, halafu na wengine watatufuata. Kwanza tuanzeni kuwakuza mabanati zetu katika hali ya kujua ubaya wa tangamano lake yeye na mwanamume ambaye ni ajnabu, lake yeye ni mwanamume ambaye si maharimu yake, lake yeye na mwanamume ambaye hakuna tangamano lolote la kindoa. Tujaribuni kuzuia kadri ya uwezo wetu kwa wetu, kisha ndio tuende kwa wengine. Hili ni jambo la kwanza ambalo hasa wakati huu liangaziwe, kwa sababu tangamano litaenea, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza faragha, yani amekataza tangamano maana yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akataza jambo la pili, akataza Mtume mwanamke kuwa atakuwa na ujasiri wa kuweza kupigana vikumbo na wanaume njiani, wala haoni haya kujiweka kando ya nchi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Anaelezea mmoja katika masahaba maansar, Hamza ibn Usaid, anasema siku moja twamsikia Mtume yuwazungumza, sote tukataka kujua Mtume yuwazungumza nini. Kwa hiyo tukataka kutoka sote. Tukifika kukawa na mchanganyiko, mvurugano wa wanawake kwa wanaume, hawa wako huku, hawa wako huku, huelewi hili kwa hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wale wanawake, istaakhirna, istaakhirna, kaeni nyuma. Awaambia wale wanawake, Falaisa lakunna an tuhaqiqna at-tariq, si sawa nyinyi muwe kati kati ya barabara, si sawa. Mtume akamwambia wa alaikunna bihafatin min lusuqiha, jiambatisheni kando ya barabara, simameni kando, wanaume wapite kisha na nyinyi mupite. Lakini tangamano kwamba tuta nini, pengine kama tunavyoona hizi kumi za mwisho tukienda zetu markiti kule, sio? Au katika hichi kipindi cha sherehe za furaha ya Eid, haya yote tutayaona, na jukumu letu kuwakuza watoto wetu katika hali ya kujua kuwa haya mambo hayafai. Chunga yaona yafanyika, si dalili ya uhalali. Kwani leo hii tukiona watu walewa basi ndio imekuwa tembo ni halali? Ni haramu vile vile. Hata kama dunia nzima wano umebakia wewe peke yako, ni haramu vile vile. Haliwi halali kwa watu wengi kufanya. La, halali ni halal na haramu ni haram. Usidanganyike na wingi wa wenye kuifanya ama wingi wa wenye kuiacha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza. Mwisho wa kwisha, alipojenga msikiti Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa mlango kando, kisha akawaambia wanaume, si ruhusa mtu kuingia na mlango huu, la yaliju min hadha albabi ahadun min arrijal, huu mlango yoyote katika wanaume asiingie nao, huu mlango ni mahsusi wa kuingilia wanawake. Mtume anaepusha nini? Anaepusha mvurugano, kusiwe na mvurugano mpaka ikawa hujui wanaume waenda kwa wapi na wanawake waenda kwa wapi. Na ndio Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha katika kuwazungumzia wanawake wa mwanzo, siku moja baada ya kuwazama zimeenda, Mtume ametangulia mbele za haki, akaona mambo yalivyobadilika, wanawake hawaogopi, hawajali, wajiingiza mabarabarani katikati, wanavurugana na wanaume. Na Aisha akasema, Mwenyezi Mungu awarehemu wale wanawake wa maanswar wa mwanzo. Kwa nini awarehemu? Akasema walipoamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa watembee kando kando ya njia, tulikuwa tukimwona mwanamke yuajiambatanisha kando ya njia ili wanaume wapite, mpaka nguo yake yazuiliwa na ukuta, nguo yake yazuiliwa na mawe ya ukuta, kwa sababu ya kujiambatanisha kusiwe na mvurugano wa wanaume na wanawake. Na haya ndugu zangu yote yanafanyika, lakini tumetanguliza kusema kufanywa sio dalili kuwa hichi kitu ni halali. Ni mangapi ambao yanafanyika katika jamii zetu na Mungu ameharamisha. Lakini kama sisi wenye jukumu la fadhakir, innama anta mudhakkir, ni jukumu letu kukumbushana. Taufiki ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo ametukataza ni suala zima la atabarruj. Swala zima la tabarruj, yaani mwanamke kudhihirisha mapambo yake bila kuogopa kwa wanaume ambao hawafai kuyaona mapambo yale. Mwanamke yuatembea, hijabu ameiweka shingoni, kichwa wazi. Mpaka nakumbuka tulikuwa na mwalimu wetu mmoja tukisoma, tukitembea njiani na yeye akimwona mwanamke yuko kichwa wazi, alikuwa akimwambia hiyo hijabu nisaidie nao mimi, kuna wanawake ambao tuwajua wana haja na hijabu, tuwasaidie wao wavae, kwa sababu wewe huna haja nayo, haina haja uiweke shingoni. Tuwazime sisi, kuna watu wanahitaji, tuwapelekee wenye kujua thamani ya ile hijabu, watajifunga. Wewe huna haja nayo. Mtu akiamba hivyo tayari hukasirika ule mwanamke, manake huwa ni wasikumbushwe, wasirejeshwe kwa Mwenyezi Mungu. Na tumesema kuwa haya twayachangia sisi ama wanayachangia wao wenyewe, kudhihirisha mapambo kwa watu wasiofaa kuyaona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akiwaambia wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliwaambia maneno haya, aliwaambia wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, katika kipande cha aya, msidhihirishe mapambo kama walivyofanya wa zamani. Sio kuwa wake wa Mtume watafanya, waambiwa hawa wetu wasidhihirishe mapambo kama ilivyokuwa mambo ya kijahilia, mambo ya zamani yaliyopitwa na wakati, kabla hatujaongoka sisi tuwe Waislamu, ndio mambo yalifanyika. Leo nuru ya dini imekuja, nuru ya Uislamu imekuja, ujinga wote umeondoka, bado mambo kama haya yajiregelele. Kwa hiyo tukiwa twajua kuwa wetu tulionao Tangamano ndo kazi yao, mvurugano ndo kazi yao, kudhihirisha mapambo ndo kazi yao. Basi tuanzeni kuwakemea. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amekataza, na likatazwalo na Mtume ndio haki zaidi liendelee kukatazwa kuliko likatazwalo na mwingine. Kwa hiyo kukataza haufanyi kwamba wazusha, wafuata maamrisho yaloamrishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tukimalizia haya mambo ndugu zangu, yana sababu. Hakuna kitu ila kina chanzo, na kubwa katika yote, vyanzo vyote utakavyovitaja, lakini kikubwa ni kukosa kitu chaitwa alghira, kukosa wivu. Wivu katika moyo hakuna. Yaani mimi hata nikamwona mke wangu yuatoka kitwa wazi, hakuna neno. Kamwona mke wangu azungumza na watu nsioelewa, hakuna shida. Mapambo yake amuonesha kila mtu, hewallah. Hii kukosa wivu ni tatizo kubwa sana, na ndio katika ile siku Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumzia masala ya ukiona jambo nyumbani kwako limekutia shaka, shuhudisha. Umemwona mke wako na mtu ukaingia shaka kuna kitendo kiovu chafanyika, shuhudisha watu wanne. Yule Saad akamwambia Mtume, ya Rasulallah, yaani mimi nifike nyumbani kwangu nione jambo linitie shaka mke wangu yule na mwanamume, mimi nitafute mashahidi? Ambia Mtume, hapana, la adribanna unuqahu, mimi nitakata shingo hapo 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 hapo. Ule wivu daraja ya mwisho, manake siwezi kukubaliana na vitu. Mtume akatabasamu, akawauliza maswahaba, ataajabuna min ghirati Sa'din, nyinyi mwastaajabia wivu wa Saadi kwamba aweza kata mtu kichwa? Msistaajabu, mimi nina wivu kumshinda Saad. Mtume wako Muhammad yasema mimi nina wivu kumshinda nani? Saad. Na Mwenyezi Mungu ni zaidi yetu sote, lakini wa Mwenyezi Mungu ni pale amuonapo mtu ameacha yale yaloamrishwa akafuata Mungu aloyakataza, Mungu huona kwa nini huyu asije upande huu wa ihdina siratal mustaqim, yuelekee ule upande mwingine. Sasa ikiwa mtume wetu Muhammad atuthibitishia kwamba mimi nina wivu kumliko Saad, mimi na wewe wivu ndo mahala pake, hasa katika jamii ambazo twaishi makabila tofauti, twaishi mchanganyiko wa dini, twaishi watu wenye mila mbalimbali, huwa kuna mambo mengi ambayo watu huigana. Ukiweza kuidhibiti familia yako, banati zako, wake zako katika ile sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wakati huu wewe wapigana jihadi kubwa sana, sababu ni wakati uliochanganyikana. Ndugu zangu, leo tuko katika siku ya sherehe, lakini hatuko katika siku ya maasi. Hatuko katika siku ya kumuasi Mwenyezi Mungu, tuko katika siku ya kufurahikia. Waislamu tuna siku zetu za kufurahi, na sisi siku hii ya leo ni siku ya furaha, wala sio siku ya kumuasi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaposema kumuasi Mungu, twakusudia yote uliokuwa huwezi kuyafanya Ramadhani, huwezi kuyafanya leo, na sio kuwa kesho waweza, huwezi milele, lakini leo itilie maanani zaidi. Ramadhani ulikuwa husengenye, kusengenya ni maasi, usisengenye leo. Ramadhani ulikuwa husemi urongo, waiogopea somo, sio? Usisengenye leo, urongo ni maasi. Ramadhani ulikuwa ufanyi hili, ufanyi hili, yote tujizuieni nayo ndugu zangu Waislamu, ndiyo itakuwa ile furaha imetimu, itakuwa ile tuloamrishwa na Mtume tumeipeleka sawa sawa. Vinginevyo tutakuwa twabadilisha, twachukua vibaya, tuacha vizuri tulivyoletewa na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa haya tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir Rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Fastaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul jawadul karim.